Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Kumekuwa na watu tofauti tofauti ambao wanatoa maoni tofauti tofauti vile vile, wakiwemo masuperstar, watu wengine wa kawaida kabisa kutoka Tanzania na hata nje ya Tanzania. Miongoni mwa watu ambao wametoa pole na kupokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Hamadi Ndikumana ni pamoja na Haruna Niyonzima anayekipiga kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pole hizi zinagusa zaidi hisia za Watanzania walio wengi pale ambapo mama mzazi wa msanii Irene Uwoya ambaye ni mkwe wa marehemu Hamadi Ndikumana aliyefariki usiku wa kuamkia leo kuonyesha kushikwa na uchungu kwa kumwaga machozi mengi na kusema kabla marehemu hajafariki alikuwa anawasiliana naye na alimtaka kuwa na subira. Akiongea huku akilia kwa kwikwi na machozi yakimtoka, mama Uwoya amesema Ndikumana alikuwa ni zaidi ya mkwe wake na waliishi vizuri siku zote na kumtia moyo kuwa atavumilia yote ambayo alikuwa akiyapitia. Ndikumana mimi sijui nianzie wapi, alikuwa mkwe wangu kipenzi, alikuwa kama rafiki, alivuka hata ukwe. Ndikumana wangu, mkwe wangu, siku zote tumeishi naye vizuri, siku zote tumekuwa tukiwasiliana mpaka mwishoni hapa. Nilikuwa anatoka safari, ananiambia mama, naomba tuwe na moyo wa subira, mimi nitavumilia yote ya dunia, lakini mimi ni mwanao mpaka naingia kaburini. Na kweli mpaka anaingia kaburini mwanangu mimi nilikuwa nampenda, alisikika mama yake Irene Uwoya ambaye alikuwa akilia kwa uchungu. Ndikumana alikuwa mume wa ndoa wa msanii Irene Uwoya na baadaye alitengana naye na kisha Irene Uwoya kuolewa na msanii wa Bongo Flava Dogo Janja. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kucomment.